Kim Kardashian anaweza kuwa amemfungulia moyo wake mwanaume mwingine. Mwenye bahati hiyo sasa ni mchekeshaji Pete Davidson. Siku kadhaa zilizopita wawili hao walionekana pamoja huko New York City kwa mujibu wa tovuti ya TMZ. Mashuhuda wamedai kuwa walionekana kuzoeana sana, wakicheka na kutabasamu muda wote. Pia Page 6 iliripoti kuwa Jumatano hii walionyesha ukaribu usio wa kawaida kwenye mgahawa wa Campania. Chanzo kimoja kimesema wawili hao walikuwa kwenye rooftop wao wenyewe tu kwenye mgahawa huo na walihudumiwa na mmiliki ambaye ni rafiki wa Pete. Inadaiwa kuwa wafanyakazi hawakuruhusiwa kwenda ghorofani huko ambako Kim na Pete walikuwa ni wenye furaha na mahaba kibao. Hata hivyo, kuna ripoti kuwa baadhi ya marafiki wa Kim Kardashian wana wasiwasi kama mapenzi yao yatadumu. Pete ni mchekeshaji maarufu kwenye kipindi cha Saturday Night Live SNL na amewahi kuwa na uhusiano na Ariana Grande. Kwa upande mwingine, wiki hii Kanye West alisema ana matumaini kuwa anaweza kuyamaliza na Kim ambaye bado anamuita mkewe. Kanye alisema hayo kwenye podcast ya Drink Champs ambayo imetazamwa kuliko episode zote zilizowahi kufanywa. Kwenye mahojiano hayo, yeye alisema Kim bado ni mke wangu, hakuna makaratasi yoyote. Alisema watoto wanataka wazazi wao waishi pamoja, kitu ambacho yeye pia anakitaka. Kim aliwasilisha ombi la talaka toka kwa baba huyo watoto wake wanne mapema mwaka huu. Pamoja na hivyo, Kanye amemunfollow Kim Kardashian Instagram kwa mara ya pili baada ya tetesi za ukaribu wake na Pete kusambaa zaidi. Awali alimunfollow mwezi Septemba kabla ya kuachia albamu yake Donda na kisha akamfollow tena. Wawili hao walifunga ndoa mwaka 2014 na sasa wana watoto wanne, North mwenye miaka 8, Saint miaka 5, Chicago miaka 3 pamoja na Sam mwenye miaka 2.